Maadui zake. Ndani ya Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja baadhi ya maadui wa Muislamu, na Muislamu anatakiwa kuchukua tahadhari dhidi ya hao maadui, na pia haruhusiwi kufanya urafiki na maadui kama hao. Kila mwenye imani haruhusiwi kufanya urafiki na adui. Iweje ufanye urafiki na adui? Yeye ni adui. Ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya, enyi mlioamini, ikiwa una imani msiwafanye maadui wangu ni maadui wa Mungu na maadui zenu ndio vipenzi wenu, marafiki. Tayib, lilmuslim a'da, Muislamu ana maadui, na tunaposema maadui ni kila kiumbe ambaye ni kikwazo chako cha maendeleo yako ya dunia, maendeleo yako ya dini. Kila kinachokukwaza kinakuwa ni kizingiti kwako katika mambo ya kidunia, huendelei au mambo ya kidini, basi huyo ni adui. Walau kana akhuka, hata kama ni ndugu yako, maadamu yeye ni kikwazo cha maisha yako, yeye ni kikwazo cha dini yako, iwe ni mke wako, ni watoto wako, hao watakuwa ni maadui. Wanachuoni walifanya tafiti kujaribu kuwakusanya Muislamu anaweza akawa na maadui wangapi. Katika utafiti wa haraka ikapatikana Muislamu ana maadui 14. Muislamu ana maadui 14. Maadui hawa awe katika hali ya tahadhari ya kuwa karibu nao, kwani wao ni vikwazo kwake. Aladuu alawwal, adui wa kwanza, alhasid. Wakasema ni hasidi. Hasidi ni adui wako asiyekutakia maendeleo, na sote hapa tukubaliana na hili ya kwamba kweli hasidi ni adui. Yeye hakubaliani na hali yoyote inayokupata ya kheri. Nadhani swala la kumzungumzia hasidi tulikwishaeleza alama za mtu hasidi, kuweza kumjua hasidi wako ni vipi, na ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema kila mwanadamu ni hasidi wa mwanadamu mwenzake, kila mwanadamu ni hasidi, kwa sababu hakuna mwanadamu anayempendelea mwenzake afanikiwe alafu yeye mwenyewe afeli, hakuna. Kwa hiyo husda inaanza hapo, hasa mnapokuwa mnashindana katika mambo, alafu wewe ukafeli, alafu ukafurahika kule kufeli kwako kwa kumshangilia yule aliyepasi, basi wewe utakuwa una moyo mwingine tofauti na wenzako, sababu hasa inaanza pale kule kuchukia. Yaani unapohisi ya kwamba unachukia mafanikio ya mwenzako hata kama ni moyoni, na hili lazima lipo. Mwenyewe sema hasad huwa inaanza moyoni, alafu inakuja vitendo sasa, utekelezaji. Sasa wasema afadhali ishie moyoni, chukia kweli, ni kweli umeona umefeli, hutompendelea kheri yule, lakini iishie moyoni, Isije ikatoka ikawa ni vitendo sasa, umwendea mbio kuharibia. Na wanachuoni walieleza kutokamana na hali hii, lazima hii hasad igawanywe. Kuna hasadi ya kiibilisi na kuna hasadi ya kikabili. Hasadi ya kiibilisi ni ile hasadi aliyoanzisha Ibilisi ya kumwendea mwenzako mbio, kumharibia, ukose na yeye akose, sote tukose. Ni hasadi ya kiibilisi, sababu Ibilisi alipofukuzwa peponi akaona amefukuzwa, naye akaamua naye afanye mbinu ili Adam afukuzwe peponi, wote wakose, asiipate yeye hiyo pepo wala Adam asipate, wote wakose. Wapo watu pia wako hivyo, anamhusudu mwenzake, sio eti apate yeye, abaki kama yeye, ili wote wawe sawasawa. Hasadi hii imejaa vijijini kule, watu wanarogana, hakuna maendeleo. Wote wakikuona labda umekuja kutoka mjini umeenda vijijini ukaanza kujenga kijumba cha bati, na wao labda wana majumba ya makuti, watakuendea mbio, ule msingi utabaki hivyo hivyo. Na sio eti wamesimamisha ule ujenzi usiendelee ili wao wazidi kujenga mabati, wao watabaki katika majumba yale yale ya makuti, alimradi tu mbaki vile vile pamoja. Hii hasadi inaitwa hasadi ya kiibilisi. Alafu na hii hasadi ya Kikabili. Kabili alimhusudu ndugu yake Habili akamuua. Sasa hasadi hii ni hasadi ya kumwendea mwenzako mbio upate wewe, yeye akose. Wacha ile ya Ibilisi mkose nyote, hii nayo akose mimi nipate. Mara nyingi inapatikana makazini kule, watu walioajiriwa wafanya kazi pamoja, amwendea mwenzake mbio ili afutwe kazi, yeye asije kupandishwa cheo, afitinishe huko. Ni hasadi ya Kikabili. Walikuwa wanagombania mke, kwa hivyo Kabili akaamua kumuua ndugu yake ili yeye apate yeye yule mke. Kwa hiyo hasadi hii, alafu sasa kuna ile hasadi ya kimoyo. Ni kweli unachukizwa, lakini utekelezi wendi mbio kumharibia. Alafu kuna hasadi ya kutamani, anatamani niwe kama fulani, natamani. Sio eti unatamani aondokewe yule fulani na ile neema, natamani niwe kama fulani, natamani na mimi nipate kama alivyo. Ya laita lana mithla ma utiya Qarun, oh, laiti na sisi tungelipata kama alivyopata Qarun. Sio eti wanamhusudu, wanatamani. Sasa ikiwa ni kutamani, itategemea. Mtume asema afadhali utamani mafanikio ya dini. Umemwona mtu anajua kusoma Qur'ani, anajua anatoa mali sadaka, na wewe ukatamani aleta na mimi ningelikuwa kama fulani vile anavyosoma Qur'ani au anavyojenga misikiti, na mimi nikatamani nijenge msikiti kama anavyo. Hii ndio inaitwa hasadi nzuri ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la hasada illa fitnataini, hakuna kuhusudiana isipokuwa juu ya vitu viwili tu. Rajulun atahu Allahu Qur'anan, ni mtu ambaye Allah amemjalia kujua Qur'ani, na wewe ukatamani na wewe ungejua kama anavyojua fulani. Na mtu aliyejaliwa ana mali ikawa anaitoa ile mali katika njia ya kheri, na wewe ukatamani aleta ungelikuwa na mali ukafanya kama anavyofanya yule. Kwa hiyo miongoni mwa maadui wako ni alhasid, hasidi. Adui wa pili asahiru, mchawi. Mchawi ni adui wa jamii, yeye ni kikwazo, yaani kazi yake ni kwenda mbio kuwekea watu vikwazo vikwazo wasifanikiwe, ima ni mambo ya kidini, ni mambo ya kidunia. Ndio maana sheria kali ya dini imewekwa juu ya mchawi, ya Kwamba mchawi akipatikana na ushahidi ukathibitishwa ya kwamba haswa kweli ni mrogaji, hukmuhu hadduhu ad-darbu bisayfi, sheria yake ni kukatwa shingo lake kwa upanga. Yani hafai kukaa katika jamii, aondoke, ni adui wa mafanikio ya wanadamu. Na kweli hili sote tunakubaliana, wao wanaenda mbio kupambana na ile kadari ya Mungu, lile ambalo Mungu amekuandikia, wao wafanye bidii kuliharibu. Na tulikwisha eleza na kufafanua hawa wachawi. Kuna mchawi huyo akipatikana akatwe upanga katika sheria ya dini, na kuna wengine lau kama ingelikuwa hakuna sheria ya Mungu ingelikuwa inafuatwa, mbona watu wangelikuwa wanaendelea? Leo wapo watu hawaendelei, walikuwa wawe watu fulani, lakini kwa sababu ya mambo ya uchawi wamekuwa wako pale pale. Kwa sheria ya Mungu ingelikuwa inatekelezwa, mtu angejikuta anafanikiwa vizuri, lakini na uhakika kuna mtu angelikuwa mtu fulani, lakini kwa sababu ya mambo ya kiuchawi uchawi, maskini amebaki hivyo hivyo, nyota yake ilikwisha futiliwa mbali. Tukisema nyota hatukusudii zile nyota za mbinguni, yaani mafanikio mafanikio yake yamefutiliwa mbali. Unaona, kwa sababu ya mambo ya kwa hivyo hawa wachawi ni maadui. Sheria kali ikawekwa wakati panga, lakini sasa katika utaratibu ni kwamba itategemea mchawi wa aina gani. Kuna mchawi anayetumia majini, uchawi wake amechanganyamo na mambo ya mashetani, awachinjie sijui nini. Alafu kuna mchawi akakiri, yeye ni mrogi mwenye kuroga, lakini yeye anatumia madawa. Chukua hii na hii ukiweka atakupenda, chukua hii ukiweka watakosana, chukua hii ukifanya hivi. Yeye ni madawa, hana ushirikiano na mambo ya majini. Yeye ni madawa, yeye anadhuru watu, anadhuru watu kupitia madawa. Sasa huyu sheria yake ni tofauti. Ikiwa atafanya hivyo watu mtu akafa, hukumu yake ni kuuawa. Ye wala halimtoi yeye katika dini, yeye anakuwa ni Muislamu aliyeasi mwenye madhara. Ni kama vile anachukua mwiba ategesha njiani, atapita fulani akikanyaga atadhurika. Sasa huyu anafananishwa na hivyo, lakini huyu anayetumia mashetani, huyu ndiye aliyetoka katika dini, yeye si Muislamu kabisa, kwa sababu huwezi ukawa unamiliki majini na mashetani yale unayatumia kama hukumridhisha yule shetani mkuu, unatoka katika dini. Kwa hivyo asahir aduuka, mchawi ni adui wako. Kwa hiyo adui wa kwanza ni hasid, wa pili asahir, wa tatu almunafiq, mnafiki. Mnafiki ni adui wako. Kwanza huyu ndiye mbaya zaidi. Wasema afadhali adui umjuae, huyu ni adui namjua, lakini sasa mnafiki ni adui aliyejificha, amekuvalia vazi jingine kabisa, yu ndani mwako kabisa. Udhahiri wake sio undani wake, na undani wake sio udhahiri wake. Yeye Mtume asema yalbisuna linnasi fusuka dhani, wanawavalia watu ngozi za kondoo, kondoo huyo, walakin qulubuhum qulubu dhiabi, lakini nyoyo za mbwa mwitu. Kutokamana na shari yao na uadui wao, Qur'ani imewazungumzia sana watu hawa, ndio waliokuwa kikwazo kikubwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka Mtume akasema makafiri hawawezi kuwapigeni nyinyi Waislamu Mpaka wapitie kwa hao wanafiki. Hao wanafiki, yaani sehemu yoyote ukiona Waislamu wanapigwa na makafiri huwa wametumia njia ya mnafiki. Wale wanafiki ndio wanaotumiwa, kwa sababu hawa ndio la ilaha ulai wa la ilaha ulai, huku hawamo, huku hawamo, ukafirini hawamo, Uislamuni hawamo, au guu moja liko katika ukafirini na guu lingine liko katika Uislamu. Wanasema nakhsha an yusibana daira, sisi tuko katikati, tusije tukapigwa na makafiri wala tusije tukapigwa na Waislamu. Kwa hivyo katika muonekano fulani tunaonekana Waislamu, katika muonekano mwingine kwa makafiri hawezi wakatupiga kwa sababu wanatuona sisi makafiri wenzao. Waislamu hawezi wakatupiga kwa sababu wanatuona sisi ni Waislamu wenzao. Kwa hivyo hawa Allah subhanahu wa ta'ala akasema fi darki al-asfali minan nari, watakuwa tabaka ya chini ya moto wa Jahannam kutokamana na uadui wao. Lakini leo hatuwezi tukawajua. Inawezekana kwamba unatembea naye, unakaa yuko humu msikitini anasikiza darsa, lakini anasikiza kwa malengo. Unajua zamani, zama za Mtume, ilikuwa Qur'ani inatibua njama zao, kullama auqadu naran lilharbi atfaaha Allah, kila walipokuwa wakipanga njama za mashambulizi Allah alitibua zile njama. Lakini hivi sasa wanapanga kweli, lakini wakutibua hayupo. Qur'ani haiteremki tena kutibua njama zao. Kwa zama za Mtume ilikuwa wanafiki wanakaa wanapanga mambo, mara wanapata Qur'ani imeteremka, kuna fulani na fulani wanafanya hivi ili iwe hivi na hivi. Lakini leo sasa ni Muislamu achukue tahadhari, wala hakuna ruhusa ya kunyosheana kidole ya kwamba wewe ni mnafiki, wewe ni Qur'ani hakuna inayochanganua hapo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alituelezea sifa zao. Mtu akiwa hivi na hivi na hivi, jua huyo ni muharamu, yani muharibifu. Adui wanne ni alfatanu. Alfatanu, mfitinishaji. Mfitinishaji, kuwa mbali na mtu anayeleta fitna. Mfitinishaji ni yule anayechukua maneno huku akayapeleka kwa au akakuletea wewe, fulani bana anasema juu yako hivi na hivi, anasema eti wewe hivi na hivi, na wewe kwa kutokamana na hasira ukachukua hatua. Kama ni mtu mlikuwa wapendana, mkakasirikiana, mkapigana au mkachukiana hivi. Sasa huyu alfatani huyu ni adui wako. Wanachuoni wakasema usikubali mtu akuletee yanayosemwa juu yako, usikubali, hata kama ni rafiki yako. Huyu rafiki yangu uniletea mambo yanayosema juu ya usifanye hivi, anakuletea makovu na maumivu moyoni. Kwa sababu kwa nini anakuletea? Ili iweje? Ili uhisi vipi? Uhisi maumivu. Wewe mwenyewe ulikuwa hujui na kwamba fulani kasema hivi na hivi juu yangu, ulikuwa uko vizuri, lakini alipokuja huyu akakwambia fulani amekutukana, basi amekupokezea kile tukano akakuletea. Waarabu wana msemo unaosema sabaka man balaghaka sabba, kakutukana aliyekuletea tusi, amekubebea tusi iliyotukana juu yako, akaja kwako, fulani bana, kuna fulani amekutukana hivi na hivi. Sasa huyu alikuletea tusi kakutukana, kwa sababu yeye amelipokeza lile tusi, akalitoa kule, akalileta mpaka akafikisha kwako. Kwa hiyo amekutukana pia yeye. Kwa hiyo mtu anapokuja eti anakuletea udaku fulani juu yako, kwa ishia huko. Imekatazwa kumsikiza mtu anayekuletea na atakuletea maumivu. Kwa hiyo alfatani, Mfitinishaji, kuwa mbali naye, atakuharibia maendeleo yako na hata uhusiano wako na wenzako. Ni adui wako. Alfitnatu ashaddu min alqatl. Qur'ani inasema fitina ni mbaya kuliko kuua, afadhali kuua kuliko kuwafitinisha watu, sababu utaua mmoja, lakini fitna huwa inaendelea. Fitna inapozuka inakuwa kama moto uliozuka katika nyasi zilizokauka. Kuna hadithi moja dhaifu inayosema dai fitnata naima, alfitnatu naima la'ana Allahu man aiqadhaha, fitina imelala, fitina imelala, Mwenyezi Mungu amlani atakayeiamsha. Fitina imelala, Allah amlani atakayeiamsha. Lolote ambalo litapelekea vurugu ni fitna. Dai fitnata naima tarkudu bisalama, iache fitna ilale, usiamshe, utalala kwa amani. Kwa miongoni mwa maadui wa Muislamu ni alfatani. Qur'ani ikasema la yadkhulu ljannata alfattan, fatani haingii peponi, mfitinishaji ambaye alileta rabsha, watu wakakosana wakapigana, hata kama ni kweli ya kwamba hayo unayomletea fulani kweli, sawa, ni kweli, lakini italeta uadui juu ya watu. Adui mwingine ni annamam, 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 msengenyaji, msengenyaji ambaye apenda al-ikhtar al-mukhtar, anayependa kusengenya watu. Na wewe hata utakaposikia fulana utasikia huyu ni adui. Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulu jannata namam, msengenyaji haingii peponi au mdakuzi pia. Wailun likulli humazatin lumaza, mwisho sayasla nara, mwisho ya kwamba lanumbadhannahu fi lhutama, atarushwa katika moto wa hutama. Kulla humazatin lumaza, kila anayesengenya. Tena kumetajwa lumaza na humaza, lumaza, lumaza na kuna humaza, wote wataenda katika hutama. Lumaza ni yule anayekusengenya ikiwa haupo, akataja aibu zako ikiwa haupo, fulani muoneni hivi, iko hivi na hivi, fulani iko hivi na hivi, huyu ni lumaza. Alafu humaza ni yule anayekuaibisha mbele ya watu live. Yesu umeondoka live kabisa, wewe huyu yuko hivi na huyu hivi, anataja aibu zako mbele ya watu, ukiwepo pia anakuaibisha, ni humaza. Lumaza pia ni yule anayesengenya kwa ishara, kwa macho, kwa ishara. Na humaza anasengenya kwa maneno waziwazi, yanafahamika. Hizi ndio tofauti kati ya lumaza na humaza. Wailun likulli humazatin lumaza, ole wao wanaosengenya kwa kuraba visoko sirisiri, ima yupo hayupo, unasengenya au kwa ishara. Humaza yupo na dhahiri, wote wataingia ikiwa hawatoacha hiyo tabia yao, layumbadhanna fi lhutama, watarushwa katika moto wa hutama. Kwa hiyo miongoni mwa maadui hao. Adui mwingine alkhainu, alkhainu, khain ni mtu uliyemwamini, mwenye khiana, ulimwamini ukamkabidhi majukumu, baadaye akakufanyia khiana kama haupo.
Ima ni mke wako, ni watoto au ni rafiki yako. Alkhain, wa anna Allaha la yahdi kaida alkhainin, Mwenyezi Mungu hapendi wala haongoi vitimbi kwa wanaofanya khiana. Adui mwingine adhalim ni yule anayekudhulumu, chukua vitu vyako, chukua haki yako, huyu ni adui wako. Adui mwingine ni aljahala, ujinga. Ujinga ni adui wa maendeleo yako. Ikiwa wewe utabaki ni mjinga, ukaukaribisha ujinga katika maisha yako, basi huu ujinga utakuwa ni kikwazo cha maendeleo yako. Ilikuwa wewe upate hili, lakini kwa sababu wewe ni jahili unalikosa. Kwa hiyo ule ujinga unakuwa ni kikwazo. Ndio watu sasa wanafanya bidii siku hizi, wanasoma ili kupambana na huyo adui wa ujinga. Ukishamuondosha huenda ukafanikiwa, lakini yule ambaye ataamua kubaki na ujinga, mbona atapata vikwazo tu. Wewe umeasi kusoma, wewe asi, basi huyu ujinga ni sehemu ya adui wako katika maisha yako. Adui mwingine ni adui maarufu, ashaitani. Shetani, shetani ni adui wako aliyedhahiri kama ilivyoelezwa katika Qur'ani. Adui mwingine nafsa, nafsuka aduuka, nafsi yako ni adui yako. Nafsi yako tulikwisha eleza kuhusu swala la adui aliyejificha, kusema huyu ndio adui ambaye wengi wameghafilika naye. Nafsi yako huenda ikawa ni kikwazo cha mambo yako ya kheri, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala atuambia, inna nafsa la amaratun bisu, siku zote nafsi ya mwanadamu huwa inamwamrisha mambo mabaya. Kwa hiyo anayekuamrisha mambo mabaya ni adui wako. Kwa hiyo nafsi yako ndiye adui wako. Ndio maana pambana na huyu adui ambaye ni adui mkubwa kuliko hata sheitani. Ndio maana siku ya Kiyama watu watamlalamikia shetani. Si leo kila mtu akifanya makosa shetani, umezini shetani, umeiba shetani, yaani kila makosa anamlimbikiziwa shetani, kumbe ni nafsi yako. Ndio maana siku ya Kiyama shetani atawaambia wale wafuasi wake watakaokuwa wanamlilia, wewe ndio ulitupotosha, wewe ndio ulituzuia katika njia ya haki. Shetani atawaambia, fala talumuni walumu anfusakum, acheni kunilaumu mimi, laumuni nafsi zenu, nafsi zenu nyinyi mlighafilika na hizi nafsi. Allah katika Qur'ani alitupatia kazi mbili tu, wa amma man khafa maqama rabbih wa naha nafsa, kila mmoja afanye bidii kumwogopa Mola wake mlezi na aizuie nafsi yake anil hawa, na mambo ya matamanio. Vitu hivyo viwili ukifanya hivyo, fa inna aljannata hiya almawa, basi wewe utapata pepo. Kumwogopa Mungu na kuzuia nafsi, sababu nafsi ndio kila kitu. Si watu ili Mwenyezi Mungu kutuonesha mfano ya kwamba shetani hachezi nafasi kubwa sana, akatwambia ya kwamba inapofika Ramadhani, haya wale mashetani huwa wanafungwa ili tuone kwamba ni kweli wanadamu watakuwa hawafanyi madhambi. Kwa hiyo wale mashetani wanafungwa. Sasa mbona tunaona wengine bado wanatukana, wanazini, wana nini ile? Si mashetani wamefungwa, mbona wengine wanaendelea kuasi? Ni nafsi, ni nafsi, ili kuonesha kwamba isiwe kila mambo mengi tu analimbikiziwa shetani. Yaani mtu aende aibe amsingizie shetani, akazini amsingizie shetani. Hii nafsi yako ndio huwa inakutuma la amara, tena inakuamrisha, inakuamrisha. Kwa hivyo uangalie nafsi yako iko katika Falyanzuru linsanu, mwanadamu aangalie ni jinsi gani nafsi yako iko katika kundi lipi. Kuna nafsi la amara, nafsi mutmainna, nafsi lawama. Kuna nafsi yenye kujilaumu laumu, kila ikifanya kwa nini nafanya, inajilaumu, na kuna nafsi iliyotulia katika ibada, alafu kuna nafsi ambayo inaamrisha maovu. Kwa hiyo nafsi yako huenda ikawa ni adui wako. Adui mwingine wa Muislamu ni alyahudi walkufar, Mayahudi na hao makafiri ni maadui zako, wala usiwafanye vipenzi hao. Kwanza Qur'ani ndio imewazungumzia hao ni maadui wa dhahiri kabisa. Ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitab wala almushrikina an yunazzala alaykum min khairin min rabbikum, hawapendi. Allah asema hao makafiri waliopewa kitabu katika Mayahudi na Manasara, hao hawapendi mpate na neema yoyote, eti Muislamu afanikiwe, kafiri ashangilia furahi. Hawapendi, ni kwa sababu ni maadui. Kad badatil baghdha, chuki ishadhihiri kwao. Katika aya nyingine, latajidanna ashadda nnasi adawa lilladhina amanu yahuda walladhina ashraku, utawapata watu ambao ni maadui wakubwa kwa Waislamu ni Mayahudi na hawa washirikina. Kwa hivyo Mayahudi na washirikina ni maadui zako, alafu wewe unakuja unafanya urafiki nao. Allah asema, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya, msiwafanye maadui zangu na maadui zenu ni vipenzi. Watu waliochukia Mungu hawataki kuyatekeleza ya Mungu, alafu wewe unajipendekeza kwao. Kwa hivyo Mayahudi na washirikina wote ni maadui zako. Maadui wengine ni mke wako na watoto wako. Mke wako huenda akawa ni adui wako, watoto wako huenda ikawa ni maadui wako pia. Ni Qur'ani ndio inaeleza hivi, ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhu, enyi mlioamini, hakika miongoni, sio wote, miongoni mwa wake zenu na watoto wenu, aduwwan lakum, ni maadui zenu, fahdharuhu, chukueni tahadhari nao. Aya hii iko katika Surati Taghabun. Surati Taghabun ni sura ya Makka, iliteremshwa Makka, isipokuwa aya hii peke yake, aya hii peke yake iliteremka Madina, nayo iliteremka kwa ajili ya sahaba moja aitwaye Auf ibn Malik al-Ashja'i. Auf ibn Malik al-Ashja'i yeye alikuwa na wake, alikuwa na watoto. Sasa alipokuwa anajiandaa kutaka kwenda jihadi, watoto walikuwa wanalia, wake zake wanalia, sasa ukienda ukafa huko itakuwaje? Wanalia mpaka anawahurumia, inabidi haendi jihadi. Kila akitaka kufanya jambo la kheri, akitaka sasa itakuwaje, mke analia, watoto wanalia. Kukateremka hii aya, enyi mlioamini, miongoni mwa wake zenu na watoto ni maadui, yaani ni vikwazo. Inaweza ikawa ni vikwazo vya kidini pia. Inaweza kutokezea labda una mke wako eh? Tena wanachuoni wanasema hapa imetajwa azwaji, inakusudia mume na mke pia, isiangalie tu wake pia. Mume anaingia humo, anaweza akawa ni adui wa mke, na pia mke anaingia. Inaweza kuwa labda mwenyewe anataka kuamka tahajjud kuswali, mke anakushika wapi sahihi, achana, wacha ulale. Adui wako, yaani adui wa mambo ya kidini. Yaani mwenyewe umeamua wacha nisome Qur'an, Uchukua mashafu, atosha babake fulani, tosha, njoo huko kitandani, utasoma baadaye, ni kikwazo. Au labda mke naye pia anataka kuamka usiku afanye kumbe, acha kuamka karibu sana, yaani ndio maadui hawa, hasa katika mambo ya kidini. Unaweza ukapata mke anajibidiisha, lakini mume anamvunja moyo. Wewe naye kwenda madrasa kila siku kusoma, eh? Mke mwenyewe ameamua kutaka kusoma, lakini mume au mume anaamua kufanya hivi katika mambo ya dini, mke anakuwa ni kikwazo. Kwa hivyo uadui unakuwa hapo. Adui mwingine wasema asdiqau sui, marafiki waovu ni maadui zako. Kila rafiki ambaye ni muovu au anaye kushabihikia katika jambo baya unalolifanya ni adui wako. Anayekuhamasisha afanya hivi katika mambo ya sio ya kheri, huyu ni adui. Tumekwisha ambiwa msisuhubiane na marafiki wabaya, wasije wakawapoteza katika njia ya sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, mathalu jalisi sui wa jalisi salih kahamili miski wa nafikhi kiri, mfano wa mtu mwema anayetembea na mtu mbaya au atembea na mtu mzuri, mfano wake ni kama mfano wa mtu anayetembea na mtu anayeuza miski, manukato mazuri, na mtu anayechomelea vyuma. Ukikaa karibia na mtu mwenye miski atakuambukiza harufu ya miski, utakuwa na wewe utapata harufu yake. Ukikaa na mtu anayechomelea vyuma utapata harufu mbaya. Kwa hiyo inategemea na mtu unayekaa naye. Falyanzuru lmaru man yukhaliluhu, mtu angalie ni nani atakayemfanya kuwa rafiki. Kwa hiyo hao marafiki huenda ikawa ni maadui. Kwa hivyo urafiki wenu ujengeke juu ya utiifu wa Mungu. Ukikosea na kurekebisha, lakini unapokosea ndo anachangia, huyo atakuwa ni rafiki muovu. Hasanul Basri alisema, akthiru, wewe Muislamu fanya bidii kuwa na marafiki wengi wema, yaani tafuta marafiki wengi wema, kwa sababu siku ya Kiyama hao marafiki wema watakuwa na nafasi ya kuwatetea watu waliokuwa marafiki zao hapa duniani, ya kwamba atakapokuwa peponi ataanza kumtafuta rafiki yake. Ah, yuko wapi yule rafiki? Ataambiwa yule rafiki yako yuko motoni. Atamwambia, ya Rabbi, ewe Mola wangu mlezi, sioni raha iliyokamilika huku peponi ikiwa sitomuona fulani. Kwa hiyo Allah atatuma malaika waende wakamtoe motoni. Huyu anatolewa motoni kwa sababu tu ya kuombewa na yule rafiki wake mwema ambaye yuko peponi. Kwa hiyo anatolewa naye atakuwa yuko mweusi, yani amekuwa black. Atatolewa aingizwe katika ziwa, bwawa Alhaud, aoge. Akitolewa atakuwa mweupe, kisha ataingia peponi. Ndio Hasan Basri akisema, akthiru, tafuteni sana marafiki wema, fa inna lahum shufaa yawma, wana nafasi ya kuwatetea watu marafiki zao, ya kwamba ulikuwa unatembea leo anakukosa peponi, anakuombea Mungu, ya Rabbi, basi mswame mtoe motoni. Kwa hivyo umeteketezwa, mtu yule ameteketezwa kwa madhambi yake, alafu anatolewa motoni kuingizwa peponi kwa sababu ya kuombewa na fulani ambaye yuko peponi. Na ndio maana Allah aliposema watu wataingia motoni, hakusema abada. Angalia, inna alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi nari jahannam khalidina fiha. Alafu aya mwisho, lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada. Bimaana anayeingia peponi hakuna kutoka hata siku.
Moja ni abada, lakini anayeingia motoni huenda sio abada, ipo siku atatolewa kwa kuombewa labda na mtu mwema akatolewa. Kwa hivyo marafiki waovu wanaweza wakawa ni maadui. Allah katika Qur'an anasema al-akhillau yawmaidhin, marafiki siku hiyo wale waliopendana kwa uongo, wapendana kwa migokaa, wapendana kwa sababu yani hawakupendana kwa ajili ya Mungu. Al-akhillau yawmaidhin, marafiki siku hiyo. Al-akhillau yawmaidhin ba'dhuhum aduwwun illa almuttaqin, marafiki siku hiyo wale waliopendana katika watakuwa ni maadui wao kwa wao, illa almuttaqin, isipokuwa wale wacha Mungu, hao watakuwa ni wenye kupendana. Lakini marafiki waliopendana katika mambo ya uongo, waqala qarinuhu, atatamani yule rafiki yake, ya laita baini wa baina, oh, laiti baina yangu na baina yako kungelikuwa baina al-mashriqi wal maghrib, bu'da al-mashriqaini fabisa al-qarin, rafiki mbaya ulioje. Wa yawma ya'uddu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila, oh, laiti singelimfanya fulani kuwa rafiki, amenipotoza katika njia ya sawa. Kwa hivyo rafiki mbaya ni adui wako. Wa 14 wakaongezea adui wa 14 wa kumalizia, wasailul a'lam, ni hizi simu, ma TV yamewapotosha wengi, ni maadui. Ndio maana wakasema shetani alifanya bidii upatikanaji wa hichi kitu, kwa sababu imewashughulisha wengi. Watu wameshughulika na masimu. Qur'ani sahihi haina nafasi, watu hawasomi Qur'ani. Mtu yuko tayari akipata faragha ni simu, pata na simu. Fa idha faraghta fansab, sasa ukipata faragha ni simu. Uko pale feri, wasubiri feri, badala ya kuleta zile nasikia subhanallah, mtu atoa simu, ni simu. Sasa huyu ni adui wako katika mambo labda ya kidini, mambo ambayo ungefanikiwa kujaliza nafasi ambayo ulikuwa umeipata uitumie ima kwa kusoma Qur'ani au kwa kuleta adhkari, ni simu. Simu zimeharibu watoto wengi kama tunavyofahamu. Wengi wamejifunza huko mambo mengi ambayo baadaye yamewapeleka sehemu mbaya kwa sababu tu ya simu. Hii simu ni adui. Kwa hiyo itategemea na ile hali pia ya utumiaji. Mimi kwa mfano na maktaba library pale chumbani kwangu, vitabu vingi. Zamani kabla sijawa na simu, nikitaka kuandaa khutba ilikuwa ni kazi, ilikuwa niingie pale vitabu, nafanya utafiti wa vitabu, yani natoa vitabu nasoma, natoa vitabu nasoma, vile vitabu nilikuwa nasoma sana. Lakini baada ya kuwepo na simu, vile vitabu vyapigwa na mavumbi. Hakuna siku hata siku moja nakuta natoa hata siku moja, iwe ni khutba ya Ijumaa, iwe ni darsa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya simu. Kila kitu napata kwenye simu. Ya risachi naingia ndani ya simu, kuna library nyingi, kuna vitabu vingi. Kwa hiyo hivi vitabu vinaenda vikiachwa. Kwa hiyo ndio maana Mtume zamani sallallahu alaihi wasallam alisema itafika wakati elimu itakuja ondoka, itoweke, inyanyuliwe, Qur'ani itakuja enda zake. Watu wataamka asubuhi, mtu anaenda kuchukua msahafu katika shelfu, akifungua hivi hakuna maandishi, makaratasi matupu, hakuna hata herufi moja.
Yule hafidh wa Qur'ani atajaribu kuleta, hamna, zote imeenda. Sasa zamani ilisema hivyo, lakini huku tunapokwenda inaonyesha hivyo, vitabu vinaenda vikiachwa. Wale wachapishaji wa vitabu wanalalamika ya kwamba siku hizi hata biashara ya vitabu haiendi. Waliokuwa wanauza ma CD zamani waulize sasa hivi nauza, wangapi wanunua CD? Kwambia watu wanaishia kwenye simu. Biashara ya vitabu, hichi hapa kitabu cha dua, sijui hii kitabu cha sira, watu wanaenda wakiacha, kila kitu kiko kwenye simu. Kwa hiyo wale wachapishaji wa vitabu mwisho wa siku wanaanza tuchapishe nini? Watu hawanunui vitabu, watu vitabu viko ndani ya simu. Kwa hiyo itaenda hivyo, watu wataacha sasa kununua vitabu. Mimi zamani nilikuwa nikipita katika maktaba ninunue kitabu, nanunua kitabu. Siku hizi sinunui, viko ndani ya simu, sinunui kabisa. Ile pesa nitumie katika mambo mengine, kwa sababu nataka tafsiri ya Ibn Kathir imo ndani, nataka Bidaya imo ndani. Najiuliza nitoe 5,000 ninunue tafsiri ya Ibn Kathir 5,000, wakati nikienda kwa Play Store ipo na download na vipata vipo hapo, alafu nikiwa natafuta tafsiri ya fulani naipata hapo kwa haraka. Kwa hiyo Muislamu anaacha kununua vitabu namna hii, ndio elimu inaenda ikipotea. Siku ile sasa network itapotea, sababu ni vitu vya mwanadamu anavitengeza hivi, havina uhakika pia kidunia. Network ije ipotee, mawasiliano hiyo hakuna, ndipo elimu itakuwa imepotea kabisa. Sababu nilikuwa nasikia kuna aina fulani ya bomu likirushwa linaharibu, inaitwa kumbula tu magnatisia, bomu la smart, yani linaharibu network kabisa. Likirushwa sio eti linalipua tu, yani pia mawasiliano yanakuwa yanaisha, watu wanarudi karne za nyuma, wanarudi miaka ya nyuma, watu wanaanza tena upya. Ni ale mawasiliano yoyote ni kama vile huwa kuna wizi wa mitandao, watu wanahaka ile mitandao, ikihakiwa vile mambo mengi, programu nyingi zinapotea. Zamani ukienda benki au wapi, wanabuku hivi, wanarekodi majina, sijui kunaandikwa mambo mengi katika mafaili. Mafaili yalionekana yanajaa maofisini, lakini sasa siku hizi faili zote zinahifadhiwa ndani mwa kompyuta, hakuna kuandika. Siku ile sasa labda kompyuta ile imeibiwa na virus au imehakiwa, mambo yote yanapotea. Wanaodaiwa hawajulikani, nani anadaiwa, nani alilipa, ulilipa, uliweka, haijulikani, kwa sababu kila kitu kimepotea. Zamani ilikuwa wewe ukitembea una kijitabu kidogo, unarekodi namba za simu fulani, patie namba yako ya simu, unaandika, una kitabu. Lakini siku hizi tuna simu ndani ya simu. Simu ikipotea, kuna hiyo Google labda ipotee pia hiyo, usahau network nini password. Sasa hapo tena unaanza afadhali nilikuwa nimeandika sehemu. Kwa hiyo hivi tunavyokwenda, hichi kifaa kitakuwa ni adui kwa maendeleo yetu, kwa sababu kuna msemo wa wahenga zamani ulisema, usiache mbachao, ule mbachao usiuache, usiuache. Yaani kitu cha zamani kihifadhi hivyo hivyo, huenda ukanufaika nacho, lakini leo tunapokwenda huko tutaanza kuacha mbachao kwa sababu tu ya simu. Kwa hiyo simu tunaweza tukasema ni kama adui na vikwazo vya maendeleo ya kusoma kwetu kwa mashehe, kusoma vitabu. Kama mtu asema nikasome hiki, kila kitu napata hapo, nikiuliza jibu napata hapo kwa Google. Ukishindwa kitu nenda kwa Google. Sasa hivi sasa watoto wanajifundisha kwa kupitia mitandao. Binti alienda nyumbani akafundishwa upishi. Leo siku hizi kila mmoja ana simu anajifundisha pale upishi. Kwa hiyo utamwona binti yule akaa anaangalia hii yapikwa hivi, kwa hii, kwa hii, ndio skuli yake. Watu hawaendi maskuli sasa, hawaendi kusoma.
Kwa hiyo hata ukichukua labda sehemu watu wakajifunze upishi, nakwambia mimi nasoma kwenye simu najua. Kwa hiyo watu wanaenda wakiacha. Yaani kuna mambo, programu nyingi zimewekwa za kumfanya mwanadamu aache kufuatilia na kusoma na kujua undani, yeye aishie pale katika mtandao, mpaka katika hali ya kuandika. Mtoto aliandika writing, ajifunze kuandika. Sasa hivi sasa inaenda, kuna shule uzunguni kule watu waingia na laptop sasa, hawaandiki na mkono, ni andika pale, mwalimu hatumii choki tena, anafinya kule, maandishi yanatoka pale. Kwa hiyo inaenda ikipotea hii kuandika pia. Yaani sijui tutabaki vipi sisi wanadamu? Itakuwa sasa kila kitu tumetegemea makompyuta, kila kitu tumetegemea simu, tumetegemea matv haya. Kwa hiyo tusipochukua tahadhari, hichi kifaa shetani amekipenda sana, kwa sababu kimemrahisishia kazi nyingi kabisa. Kwa hiyo Muislamu hakatazwi kutumia vitu hivi, lakini ni kuchukua tahadhari. Yaani Mungu anapokuambia ni adui hichi, hakukataza kwambia huenda kimanufaa, lakini fahdharuhu, kuna neno fahdharuhu, chukua tahadhari, chukua tahadhari. Kwa hivyo hawa ndio maadui 14 wa Muislamu. Anatakiwa amuombe Allah amwepushe na shari zao na ajikinge na wala asifanye ukaribu na urafiki wa kidani na maadui kama hao. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu.